Asante sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Jarida hapa studioni. Niko na wageni wangu, niko na Michael Soi, kiongozi wa wanafunzi kutoka UNSA ama ukipenda chuo kikuu cha Nairobi Students Association, alafu Francis Somondi kutoka Linda Comrades pale pale chuo kikuu cha Nairobi, na vile vile Gibson Gesare ambaye ni wakili. Anataka tuanze pale kwake Michael Soi. Michael, tulikuwa tuzungumzia swala zima la taswira ambayo imejitokeza ya maandamano. Tuliona hapo jana angalau miji tofauti tofauti hali ilikuwa shwari, wafanya biashara wakajitokeza kufanya biashara zao. Lakini kumbuka Jumatano kaimu inspekta jenerali wa polisi alikuwa ametoa ile kauli, akatoa ilani kwamba maandamano yasiwekwa, akisema kwa misingi kwamba kuna fununu kwamba yatavurugika, hakuna kiongozi ambaye tunaweza tukawasiliana naye. Sijui wewe kama mmoja wale ambao umewahi kwenda kwenye mitaa kuandamana kutaka kushinikiza mabadiliko, ulichukulia vipi agizo kama hilo, japo kwa sasa tunavyozungumza mahakama imebatilisha kauli hiyo?
Katika utendakazi wake kaimu inspekta jenerali wa polisi kuna yale ambayo anatarajia katika uweledi wake wa kazi ile ili kuweza kutimiza na kuhakikisha kuwa kuna amani katika nchi. Ni kweli maandamano haya hayana kiongozi na baadhi ya sehemu ya katiba inasema ya kwamba ili uweze kuwa na maandamano lazima uandikishe, uambie Inspector General wa polisi tutakuwa na maandamano wakati huu na ule, ili aweze kutupatia usalama tunapokuwa tukiandamana. Lakini haya mambo tukiona yameanzia wapi na yanaelekea wapi, ni kwa sababu ya kukosa kutenda kazi kwa serikali yenyewe, ambao tuliona Inspector General Koome alijiuzulu mwenyewe kwa sababu aliona huenda kazi imekuwa mingi ama hawezani na hiyo kazi, na tunampa heko lakini kwa kujiuzulu, lakini pia tunahitaji atupatie majibu ya yale ambayo yalitendeka alipokuwa katika ile idara. Na hili si halizingatii katika katiba ya nchi, na tunashukuru mahakama kwa kusema ya kwamba hili ni haramu kufanya hivyo.
Naam.
Na hivyo basi tukisonga mbele tutaendelea kuandamana mpaka ifike ule wakati serikali na taasisi zote za serikali yanafanya mambo yake jinsi inavyopaswa kufanya. Na hatuwezi tu laumu Rais wa taifa Daktari William Ruto kwa sababu anang'ang'ana kadri ya uwezo wake, lakini kuna wale ambao wamepewa jukumu la kuendeleza shughuli za serikali katika taasisi mbalimbali ambao hawajakuwa wakifanya kazi yao ipasavyo. Hivyo basi ningependa kuhimiza wanarika na Gen Z ya kwamba tushuke chini kidogo sasa, tuangalie ni nani katika taasisi ipi ambayo hafanyi kazi inavyopaswa kufanyika. Alafu tuweze pia kuwashughulikia hao tu, kuwatoa, tuwasalimie, alafu tuanguke na wao. Naam.
Sasa hizi vijana wameelekea kwenye maeneo kwenye ngazi za kaunti. Baada ya kaunti ni wapi?
Baada ya kaunti ni taasisi mbalimbali ya serikali, what we call the parastatals and the institutions. Kuna watu ambao wameteuliwa kuwa wakuu katika haya ma parastatals, lakini hawafanyi kazi ipasavyo. Na kitu ambayo tuliona pia, wakuu katika idara hizi za serikali na taasisi hawajakuwa wakifanya kazi ipasavyo kwa sababu ya wale wanasiasa ambao wako idara za juu, kwa mfano mawaziri na wanasiasa ambao wako na usemi mkubwa katika serikali. Wacha nikupe mfano kwa haraka.
Kwa haraka.
Katika chuo kikuu cha Nairobi, baraza la university halijakuwa likiweza kufanya maneno yake na mambo yake na mikutano vizuri, kwa sababu wakiitisha mkutano wanaambiwa na waziri wa elimu hamfai kufanya huo mkutano.
Naam.
Lakini wamekuwa wakitupatia ratibu ya haya ndio yanafaa kufanyika. Lakini kwa sasa tumeona waziri ameondoka na tumebaki na katibu mkuu. Tutakuwa tukimuuliza, je, itakuwa wewe ambaye utaangusha huu jukumu ambao umewekewa katika mkono wako? Na wanafaa kutoa wale ambao wameambiwa waondoke, waondoke, na wale ambao wameambiwa wafanye kazi wafanye. Na hivyo utapata ya kwamba kila kitu kitaenda sawia na yale matarajio ya wanafunzi na wanarika na Gen Z wote. So tuteremke mpaka taasisi zote, idara zote katika shule zetu, katika taasisi zote za university na nchi yashughulikiwe yote, tujue ni Soi ambayo amebadili pesa, si Wakili ama si wakili ambaye ni msimamizi wake. Tukishughulikia katika kiini chake, haya mambo yote yatakuwa shwari.
Yatakuwa shwari na watu hawataelekea kwenye mitaa kuandamana.
Naam.
Wakili, tunapomalizia malizia, tumegusia swala zima la kaimu inspekta jenerali kutoa ile hoja yake ambapo maandamano yalikuwa yashuhudiwa hapo jana Alhamisi, lakini tukaona mahakama kwa upande mwingine ilibatilisha ule uamuzi ama ile kauli, ile hoja ya inspekta jenerali ule kaimu. Sijui wewe kwa mtazamo wako, pengine alipaswa kutoa kauli hiyo wakati huu, pengine aliona mambo yamezidi unga, basi ikambidi. Manake kwa nini unadhani mahakama iliamua kubatilisha uamuzi ule?
Kulingana na mimi, ningeweza kumwambia yule kaimu wa polisi Kanja, nadhania anaitwa Kanja, kwamba asikuwe na pupa.
Naam.
Kile kiti amekalia ni kiti moto, asije akakuwa na pupa aanze kubatilisha constitution. Kuna ile cheo iko na uwezo wake, but huo uwezo asikuja akauchanganya ama akakuja akaumix na nini kukua hyper. Ile ni cheo ambayo kidogo imetambulika kikatiba na kuna njia ya kumtoa, na kama hajaweza kukuwa confirmed asije akawa na pupa, aende polepole.
Naam.
Ile koti ilisema ile kulingana na constitution koti inaangazia yale mambo ile article 37, ile kile kipengee cha 37 kinaangazia kwamba sio kitu ambacho iko within the threshold ya yule Kanja kuweza kukitoa, kusema sasa kuna nguvu.
Naam.
Ni kama anachukua ile power ya constitution na kusema iko kwa mabega yake na kusema sasa mimi nimeamuru tu asiwe katika street pale. Ile I think ni kitu ambayo kidogo anahitaji afafanuliwe kikatiba, aelezwe, atafute wakili ambaye ameenda shule vizuri aweze kumfahamisha ni yapi ambayo anafaa katika zile limitations za kile kipengee, kwa sababu kile kipengee sio hata rais mwenyewe hawezi ambia watu wasiwe kwa streets. Kile ni kipengee ambacho kiko inborn in the constitution kwamba kukikuwapo na masuala ambayo kidogo yanaleta changamoto ama masuala ambayo kidogo Wakenya wanahisi kwamba hayaendi vizuri, wanafaa kuandamana. Kile kipengee ile anaweza kuwakosoa Wakenya ni kwamba hawakupeana notisi. The only thing ile anafaa kufanya ni kuwaitisha notisi yenu sikuiona, mbona mko kwa streets? But kama wamepeana notisi, by all means anafaa ku provide security, na hiyo kidogo ndio polisi hawajai pata kuelewa ama serikali haijai kuwa inaangazia. So kulingana na mimi, pupa wache aende polepole, aache Wakenya wafanye ile inaitwa demonstration vile wanaelewa, na kazi yake ni kuprovide security. Aweze kuprovide security na kuchunga mali ya watu. Kama angekuwa anachunga mali ya watu, mambo ya maduka za watu hazingefunjwa. Kama angekuwa anafanya vizuri, kazi yake vizuri, hatungekuwa na hii masuala ya Kware watu kupoteza maisha pale.
Kupoteza maisha.
Kama angekuwa anafuatilia zile rules za demonstration, polisi hawangekuwa anatumia live bullets. Anafaa kukuwa na ile, kama kitambo kulikuwa na ile GSU ilikuwa na rungu tu, ambao kidogo ukigongwa rungu sio ngumu unless mtu anataka kukua na rungu. Sasa hiyo ndio mambo ambayo kidogo anafaa kuambia askari wake kwamba wayazingatie, isije ikawa kwamba yeye sasa anaanza kuambia watu sasa mambo ya kudemonstrate amwezi kwa sababu nimestopisha constitution. Hata rais mwenyewe ana hiyo uwezo wa kustopisha constitution.
Aha, bila shaka. Nataka kwa dakika moja moja tupate kauli za mwisho kwenda mbele, taifa litasonga vipi mbele?
Ningesema ya kwamba kulingana na mambo ambayo yamekuwa yakitendeka, lazima tukubaliane kwamba serikali iko katika ile hali ya mchanganyiko. Serikali haielewi inaenda mbele wala nyuma. Wakati kama huu, hata katika vita tusema wakati kama huu ni wakati mwafaka wa unaweza maliza mtu vibaya sana. Hapa tunaongelelea nchi yetu ya Kenya, tunaongelelea nchi, hatuongelelei mtu kibinafsi. Na ningeomba tu wana Gen Z, ni vizuri hatukatai, tumejaribu, lakini wacha tuone moja kwa moja jinsi ambavyo vitu zinaenda. Tuko hapa, hatuhami Kenya. Akikosa kufanya jinsi anavyo tunataka, akikosa kutekeleza, tutarudi tu hapa.
Kuna ile mambo ambayo tuliongelelea ya kuoccupy kwa lugha ya Kimombo UON. Wanafunzi walikuwa wameghadhaishwa na hali ambapo vitu zinaendelea huko. Tumejaribu kuongea na watu. Jana tulikuwa na katibu waziri hapo Wizara ya Elimu. Kidogo nimesikia kutoka kwa watendakazi wa chuo kikuu. Naonelea kwamba wakikubali kufanya mambo yale tunataka watufanyie, haina haja nipeleke mtu nyumbani na amekubali kunifanyia mambo ambayo tunataka. Tunapigania haki hapa, tunapigania kazi ifanywe. Mimi sipiganii wewe utoke uende nyumbani. Na mambo haya yanataka hisia za ndani za kuelewa vizuri ni nini inaendelea katika nchi yetu.
Aya.
Tusiwe tu tunapiga vita ambazo hatuzifahamu.
Aya.
Na rais arudi chini aongee na Wakenya. Mambo ya siasa yaliisha. Tuongoje hiyo mwaka wa 2027. Kama mtu atataka kiti atafute kiti.
Kama
Hii mambo ya Gen Z pia isidanganye mtu, kuna hii mambo itapea mtu kiti. Hii ni itaisha tu hivyo.
Sawa, naambiwa muda haupo. Wakili, dakika moja, hata ni sekunde 30.
Yangu ni kusema kwamba ni kuombea Kenya yetu, taifa letu na rais wetu aweze kuwa na maono ya ndani ambayo yanaweza kufanya aweze kuchagua baraza ambalo linajielewa, baraza ambalo kidogo litapeleka Kenya yetu mbele na kila mtu aweze kusaidika.
Naam. Haya.
Katika chuo kikuu cha Nairobi tuko na vyombo mbalimbali vya uongozi, tuweze kuzingatia hayo, na wale ambao wamekiuka sheria na yale maelekezo wachukuliwe hatua ambazo zinafaa, na iwapo haya hayatatendeka, hiyo ni kutoka uongozi wa University of Nairobi na Wizara ya Elimu.
Aha.
Tutaanguka na University of Nairobi Towers na wale ambao wako na uhusiano wenyewe, na hakuna tofauti ya uongozi, ni watu wachache ambao wanafaa kutoka waende nyumbani na wanaendelea kushikilia pale kukalia hizo viti.
Asante, asante. Tutawaita tena mje mzungumzie swala zima la vyuo vikuu, manake ni donda sugu humu nchini. Mtazamaji, tumekuwa na Michael Soi, huyu ni kiongozi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi, alafu vile vile tumekuwa na Gibson Gesare, huyu ni wakili kunradhi, Gisore. Alafu hapa karibu na mimi tumekuwa na Francis Omondi kutoka Linda Comrades, chuo kikuu cha Nairobi. Asanteni sana kwa muda wenu na vile vile kauli zenu. Na mtazamaji, nimekuwa nahodha wa kipindi Cecilia Wakesho Mathuva. Niruhusu niwapishe wenzangu na taarifa kwa lugha ya Kimombo na kutakia siku njema. Kwaheri.